Vifo vimefika 47 mpaka jioni hii ya leo na majeruhi 85, lakini zoezi la uokoaji linaendelea, sababu tunaamini tutapata miili mingine haswa kule kwenye maeneo ambako kulipoanzia heka heka la mlipuko pamoja na maji. Kwa hiyo kuanzia kule kijijini tumeendelea kufanya jitihada kubwa za kuopoa miili ambayo imenasa ndani ya ili tope zito, na kazi hiyo inaendelea na tutaendelea nayo mpaka hapo wataalamu wetu watakapotuambia kwamba wamejiridhisha kwamba chini ya matope hakuna tena mwili mwingine. Ndiyo, tumeshatenga vituo vitatu ambavyo tumeshaanza kuwapa huduma na huduma zote za msingi watapata kwenye maeneo hayo. Na hata huko ambako tumepita tumeendelea kuwahimiza kwamba watoke kwenye maeneo yale, kwa sababu sasa hivi maeneo yale sio maeneo salama kwa kuwa mvua zinaendelea. Kwa hiyo tumewataka watoke kule waje wakae kwenye maeneo ambayo serikali tumeshayatenga na tumeshaandaa huduma kwa ajili yao. Kwa hiyo watapata huduma za malazi, chakula, maji ya kunywa na huduma zote ambazo zinatakiwa. Lakini majeruhi wanaendelea kwenda hospitali, wengine wanatibiwa wanaondoka na wengine wanabakia. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa wananchi wote ambao wamepata na hii changamoto, watoke kwenye yale maeneo warudi huku mjini ambako tumetenga maeneo na tumeshawatangazia shule ya Kateshi tumeweka kambi pale, Ganana tumeweka kambi pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wao wanapata huduma na wanapata huduma bora katika kipindi hiki mpaka hapo watakapokuwa wako sawa sawa. Na serikali tumeshajipanga kwa hilo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa. Tumeendelea kufanya hiyo kazi na tunaisimamia vizuri kwa miongozo kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo wale ambao bado wanazunguka zunguka huko na hawajapata sehemu ya kukaa waje kwenye makambi hapa. Tumewawekea kila kitu hapa ndani pamoja na ulinzi wa kwao wao wenyewe.